Akizidi kutia makali kwa vita dhidi ya ufisadi hapa Nakuru, tunao pengine tuseme kwamba wakazi watatoa maoni kuonyesha hisia zao tofauti tofauti, kuona iwapo kweli anazidi vile vita vya ufisadi ni vile vita vya ukweli. Na tutakumbuka kwamba siku mbili zilizopita ile tume inayopambana na masala ya ufisadi nchini iliweza kuorodesha wizara ya uchukuzi pamoja na wizara ya usalama kazi, ile wizara zinazoongoza katika ufisadi nchini. Na moja kwa moja tutajiunga tuna baadhi ya wakazi hapa mjini Nakuru. Ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie, je, kivyako unafikiria serikali inafanya ile juhudi zote za kuhakikisha kwamba ufisadi umeisha?
Kwa majina naitwa John Kiritu, mi ni mkaaji na mwanasiasa katika kaunti hii ya Nakuru. Mi kitu ya kwanza nitasema ya kwamba serikali yetu hata kama inaonyesha pale ati ya kwamba inapigana na ufisadi, hakuna kitu inapigana nayo, kwa sababu ni kuongezeka inaongezeka. Watu wengi wenye wanaletwa pale sio ati ni tunaona ni fine wanapigwa peke yake. Tutakuja kujua ya kwamba nchi yetu inapigana na ufisadi. Wale big fishes ambao wamefanya hiyo ufisadi, mtu hakuna bodi ataashiriwa nayo, ataenda tu kama ameshtakiwa kwa sababu ni mwizi. Lakini serikali ituambie kwamba ni pesa inatafuta kwa njia ya kushika the big fishes, wanakuja wanalipa fine kama ya 5 million, 2 million, ni pesa inarudisha pamoja. So kwa wakati huu hatutasema ya kwamba serikali yetu inapigana na ufisadi ama tuseme ya kwamba rais kuna ufisadi anapigana nayo. Hapana, tuache kudanganywa sisi kama wananchi. Tutajua ya kwamba sisi vile tunanyanyasika hapa chini na economy vile imeenda juu, tutaona ya kwamba anataka kurudisha nchi yetu na anataka kufight na ufisadi. Wakati ile mtu yule atashikwa apelekwe kotini na ahukumiwe kinyonga pale, hiyo ndio tutaamini ya kwamba anapigana na ufisadi.
Ya, pia tutaweza kupata sauti ya mwanadada. Ukituambia tu, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie unafikiria serikali inafanya kila juhudi za kupambana na vita dhidi ya ufisadi?
Kwa majina naitwa Ann Mwithaga kutoka Nakuru County. I'm a blogger, political analyst. What I want to say ni kuwa kusema kweli hakuna kazi mi naona wakifanya. Nurudin ni kushika tu watu akiwapelekaga huko kidogo, mara wametolewa. Unapata mtu ameiba kama milioni kama 700, anapigwa bond ya 100,000. Hiyo pesa ingine inapotelea tu. Mwananchi huku chini ndio anaumia, si unga, si sukari, si kila kitu imekuwa hai. Uhuru, tafadhali president wetu, fanya haki. Munatuumiza huku chini, si mafuta, si nini, everything is up, but you guys, you are not feeling anything. Ni sisi ndio tunaumia.
Ya, pia tutapata, ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie ni vita vya ufisadi unaona vya halali au ni hali ya kupaka mafuta?
Kwa majina naitwa James Odende. I feel that the fight against corruption is not going the right way because looks like the big fish are not getting into jail, whereas the local, I mean, mwananchi wa kawaida is every time they commit a small offense, they get into jail. So I feel as much as the government is fighting corruption, there's need for political will from all parties and all politicians. And I also feel that the corruption is having so much impact on the local mwananchi down there. And all the fight about corruption, to me, it's more or less quite pretense.
Tunapomalizia tutapata sauti ya mmoja wawili hivi. Ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie kivyako unaona vipi kuhusiana na masuala ya kupigana na ufisadi?
Kwa majina naitwa Francis Macharia Kariuki, mkaaji wa hapa Nakuru. Kitu ya kwanza niseme ya kwamba the government is not even interested in fighting corruption in Kenya. Tuliona the list of shame that was last term. Hakuna hata mmoja alihukumiwa, hakuna hata mmoja tuliambiwa amerudisha pesa. Now here we are being told we are fighting corruption. Mtu anashikwa ameiba mabilioni ya pesa halafu unamfaini milioni 10 ama milioni 20. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba you are encouraging corruption in Kenya. So what we are saying, if the government is serious on fighting corruption in Kenya, let them put measures that will ensure these guys who are caught, they are put in prison.
That is the time we're going to believe as Kenyans that the fight of corruption in Kenya has started. We saw Kavurundi the other day saying amesafisha kikosi ya wanapolisi, ati sasa there is no corruption in Kenya. Ukienda saa hii pale highway unakuta wanapokea saa hii tunaongea na wewe. So we know and we are sure as Kenyans that there is no fight against corruption in Kenya. Thank you very much.
Tukituruhusu tu kwa dakika moja tumalizie wa mwisho, ukianza kwa kujitambulisha kwa less than a minute, tuambie vipi.
Oh, less than, Mi naitwa Simon Karanja Muigai and I feel very well ati ya kwamba katika Jamhuri ya Kenya hakuna ufisadi ambao unapigana nao, kwa sababu inaonekana wazi kabisa you cannot get these people. Wakati mwingine tumekula sukari ya mercury hapa, tukaambiwa ameshikwa, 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 achunguzwe. Hakuna mtu ambaye alipelekwa mahakamani, hakuna hatua ambayo imechukuliwa. So what we know very well is that sisi kama mwananchi wa kawaida tunafinyika bure, tunaumia, na ya kwamba ile kazi yote tunafanya, we are the taxpayers, we have become the donkeys for these people. They are paying billions and billions of shillings. Sisi kazi yetu ni kutoa jasho, lakini wajue ya kwamba hata kama hatuna nguvu, hatuna uwezo, we can storm the Bastille kama ile ifanyika katika French Revolution. Waliingia wakavunja gereza, na tutafanya hivyo hivyo.
Asante.